Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Nitainua macho yangu mimi nitazame, msaada wangu mimi utatoka wapi? Nitayainua macho yangu mimi nitazame, msaada wangu mimi utatoka wapi?
Msaada wangu mimi utatoka kwake Bwana, aliyezifanya mbingu pia na hiyo dunia, aliyeniumba mimi, aliyekuumba wewe. Msaada wangu mimi utatoka kwake Bwana, aliyezifanya mbingu pia na hiyo dunia, aliyeniumba mimi, aliyekuumba wewe.
Yeye Bwana anasema, niite nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa makubwa. Yatupasa tumuite katika magumu yote, hata na yale makubwa sisi tusiyoyajua. Yeye Bwana anasema, niite nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa makubwa. Yatupasa tumuite katika magumu yote, hata na yale makubwa sisi tusiyoyajua.
Msaada wangu mimi utatoka kwake Bwana, yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndiye uvuli wako, yeye naye Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 5 hadi ule wa 12. Kama tumepata wote tuseme amen. Talisoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito, wala si kwa kuja kwake tu, bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu habari ya shauku yetu na maombolezo yetu na bidii yetu kwa ajili yangu, hata nikazidi kufurahi, kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti. Hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Maana angalieni, kuhuzunishwa kuko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii kama ninyi ndani yenu, naam, na kujitetea, naam, na kukasirika, naam, na hofu, naam, na shauku, naam, na kujitahidi, naam, na kisasi. Kwa kila njia mmejionyesha wenyewe kuwa safi katika jambo hilo. Basi ijapokuwa naliwaandikia, sikuandika kwa ajili yake yeye aliyedhulumu, wala si kwa ajili yake yeye aliyedhulumiwa, bali bidii yenu kwa ajili yetu ipate kudhihirishwa kwenu mbele za Mungu. Hili ndilo neno la Mungu.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Kwa ajili ya neema yako ambayo Mungu umetujalia asubuhi ya leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa mamlaka yako ye Bwana. Asante ye Bwana hata kwa kila mmoja ambao umefika katika ibada hii. Tazama Mungu wa mbingu na nchi, ni wakati mwingine ye Bwana tunakuja kusikiliza neno lako. Tunamwalika Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu aseme nasi, akitufundisha, akituelekeza e Bwana, ili Mungu wa mbingu na nchi tusitoke kama tulivyoingia, bali tutoke Bwana umesema nasi na umesema na maisha yetu. Tunajiachia sasa e Bwana, tamalaki, anza nasi na umaliza nasi katika jina la Yesu, amen. Fungua na mimi kitabu cha Hosea, neno la Mungu ambalo tumepewa ni kitabu cha Hosea, Hosea 14 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Kitabu cha Hosea 14 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu, na neno la Mungu linasema: Ee Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu. Chukua maneno pamoja nami, mkamrudie Bwana. Bwana mkamwambie, ondoa maovu yote uliotakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo utakapotoa sadaka za midomo yenu kama kwamba ni ng'ombe. Ashuru atatuokoa, atutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yenu. Nyinyi ndiye miungu yenu, maana kwako wewe wasio na baba upata neema. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya 8 baada ya utatu. Kichwa kinachosema wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Wema wa Mungu watuvuta tupate kutubu. Toba au kwa lugha nyepesi, leo tunaongea habari ya toba, na kuna sehemu nilikwenda kufundisha toba ni sawasawa na kuoga. Ili mtu asinuke lazima aoge, sio apige perfume. Ili mtu asinuke lazima aoge, sio kupiga perfume. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu aoge ili asinuke. Maana yake toba ni muhimu kwa maisha ya Mkristo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni muhimu. Ili mtu awe mtakatifu lazima afanye toba. Maana kuna watu wengine wanasema duniani hamna watakatifu. Kwa hiyo nikwambie, wako watakatifu duniani. Wako watakatifu kwa sababu watakatifu wameoga kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo leo tunapewa wito wa toba. Ukisoma Injili ya Mathayo, mimi nimeshasoma, tunakwenda tuokoe muda. Ukisoma Injili ya Mathayo 4, wakutana ujumbe wa kwanza kabisa baada ya Yesu kutoka nyikani, ujumbe wa kwanza anaanza kuhubiri, anahubiri habari ya toba. Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake ni nini? Toba inarejesha uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Maana yake dhambi inafanya uhusiano Mungu kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inafanya mahusiano yetu na Mungu kuvunjika, na Mungu anakaa mbali kabisa. Maana kuna watu wengine anaweza akafanya dhambi aombe msamaha mpaka afumaniwe. Kuna watu wengine wanaweza wakafanya dhambi wakaikausha. Kwa nini? Hawajaonekana. Watu wanaweza kukaa nje ya kundi hata kwani nimefanya nani ameniona? Hatujakuona, lakini Mungu amekuona. Hapo tayari uhusiano umevunjika. Na kama uhusiano umevunjika, Mungu amekuacha. Hata kama kanisa watambulikana, Mungu akufahamu. Kwa hiyo leo tunapewa habari ya toba. Maana Mungu anataka kutukumbusha mimi na wewe tuanze kutafakari mahusiano yetu na Mungu yakoje. Kwa hiyo Yesu anawaambia wale watu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana awaambie tengenezeni. Bwana Yesu asifiwe. Tengenezeni mambo yenu, maana ufalme wa Mungu umekaribia na unakuja. Tubuni. Kama ulikuwa kimada, uache. Kama ulikuwa mlevi, uache. Leo naambia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na toba ni muhimu sana. Toba inasababisha Mungu kama alikusudia kuangamiza, anaacha. Ngoja nikwambie, toba hata kama umeua watu 2,000, ukitubu Mungu anafuta. Shetani kawaida yake anabaki na kopi, haimsaidii. Kwa hiyo haijalishi ni dhambi kiasi gani, maana Biblia inatuambia hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, ukija kwa toba Mungu anasamehe. Ukija kwa toba Mungu anasafisha. Mara nyingi sana napenda kutumia ule mfano wa mwana mpotevu. Ukisoma ile Injili ya Luka inaonyesha faida ya toba. Maanake kuna faida katika toba. Maanake faida ya kwanza, kama Mungu amekuacha anarudi. Kama Mungu alikaa mbali anarudi. Kama Mungu alikusudia kufanya wa maangamizi anaacha. Mfano hapo ni Ninawi. Kusoma kitabu cha Yona, Biblia inasema watu wa Ninawi walifanya uovu mkubwa. Kama mashoga walikuwepo, sio kujificha, walikuwepo mashoga, walawiti, wasagaji walikuwepo. Na Biblia inaambia Yona alipokwenda Ninawi, Ninawi waligoma. Sasa tutubu basi, tumezoea usagaji na kukaa baa, tumezoea hiyo ghadhabu, hatuogopi. Kama kuchoma, mwambie achome. Kwa Biblia inaambia Yona alipiga kelele siku 4, watu wakagoma. Yona akasema sasa nimemaliza, ngoja nikae juu niangalie kibiriti inapita. Maandiko yanaambia Yona alipoondoka, wale watu wakasema jamani, tengenezeni ese kibiriti itakuja. Na maandiko yanaambia walipotubu, walipogeuka, Mungu akasamehe, hakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangamiza. Na maandiko yanaambia hata mwana mpotevu alipoomba mali kwa baba yake, maandiko yanaambia alikwenda kula mali na makahaba ponda.
Akasaga mali yote. Unajua dhambi inasababisha upofu wa kiroho. Dhambi inasababisha upofu wa kiroho. Maana yake leo Yesu anataka kutoe upofu wa kiroho. Watu wengi wanafanya dhambi hata haogopi. Kwa nini? Dhambi inasababisha upofu wa kiroho. Hata kama wewe ni mhubiri, ukifa tutakuzika, unaenda wapi? Kwa hiyo Mungu mwana mpotevu akafanya hivyo, lakini Biblia inasema mwishowe akakaa chini akatafakari, ijapo nimekula mali na malaya imekwisha, lakini nitarudi kwa baba yangu nitamwomba. Maana yake Mungu wetu tukienda kwake kwa njia ya toba anatusamehe na kutusafisha na kusahau, tunakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, hata kama majirani wanasema alikuwa kahaba, alikuwa mlevi, hiyo ni kopi. Tumeshasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshasamehewa. Weka na kopi, sisi tumesamehewa, tunaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wapi? Tunakwenda mbele. Leo tumepewa tutafakari kitabu cha Hosea. Maana ya Hosea, maana yake okoa. Tumepewa tutafakari kitabu cha Hosea. Maana ya Hosea hilo jina, maana yake okoa. Na ukisoma Biblia, Hosea ni kati ya manabii wadogo wa taifa la Israeli. Kila nabii aliitwa kwa wakati wake. Kwa hiyo katika hao manabii wakubwa, Hosea alikuwa nabii mdogo. Na wakati Hosea anaitwa, waliitwa watu wawili. Aliitwa Hosea, akaitwa na Amos. Tuachane na Amos, tumfuate huyo Hosea. Na maandiko yananiambia wakati Mungu anamwita Hosea, watu wamemwacha Mungu, wanaabudu miungu mingine, walikuwa wanafanya uovu wa kutisha. Mungu akiangalia haoni, anaona wote wanafanya uovu, ni uovu mwingi sana. Na katika uovu ambao ulikuwa wafanyika wale ya juu ni uzinzi, ukahaba. Sasa Hosea, huu ukahaba ambao unazungumzwa kwenye kitabu cha Hosea sio huo ukahaba ulikuwa unajua, ndio ukahaba tofauti na huo ambao unaufahamu. Hatuzungumzii ukahaba wa kimwili, ukahaba wa kiroho ndio Mungu anazungumza kwenye kitabu cha Hosea. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuacha eh? Ngoja nisikuache. Kuna ukahaba mara mbili. Kuna ukahaba wa kimwili ambao unaufahamu wewe, haitaki kufafanua. Kuna huu ukahaba ambao nataka kufafanua ni ukahaba wa kiroho, ndio huu. Kwa hiyo huyu nabii Mungu amuita wana wa Israeli wamekuwa makahaba wa kiroho, na wakati wakiwa makahaba waliona wako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata amini, hata wajua neno linapohubiriwa ni kama kioo. Wakati unahubiri, angalia uko sehemu gani. Sisi wema kutokana mahali popote ukikuta injili inahubiriwa na mtu yoyote, ni kioo, ujiangalie mimi niko sehemu gani. Na katika hii ibada nataka nikwambie ujiangalie uko sehemu gani. Kwa hiyo nabii anaitwa ukahaba kwa taifa la Israeli unaendelea.
Unazungumzwa ni ukahaba wa kuabudu miungu na kwenda mahali pengine tofauti na mpango wa Mungu. Amri ya kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake ukienda kwa miungu mingine, wewe ni kahaba. Hapo watu watasema hivi. Hapo sikiliza. Maandiko yanasema Yesu ni nani? Bwana harusi. Wengine mabibi harusi. Sasa sikiliza. Unaweza ukasema hivi, hiyo harusi ilifungwa lini? Si ndio? Ulipobatizwa ulisema namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kwako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nikutegemee, kutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Hiyo ni kiapo uliapa mwenyewe. Mwanangu, unapokwenda kinyume, Yesu anakuwa wewe ni kahaba. Sisi natukana soma tu sio. Nakwambia ukweli. Unapokwenda kufanya maana yake, mimi kama nimeapa ya kuwa mwaminifu mpaka mwisho. Nisipokuwa mwaminifu mimi ni kahaba. Mungu akikuangalia. Binti inaanza kuja. Lakini Mungu wetu hata kama umekuwa kahaba miaka 30, ukiomba toba anakuhurumia. Kwa maandiko yanasema baada ya Mungu kuona hivyo, na Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu wetu ana wivu. Mungu ni mwenye wivu, sio mwenye ndoa tu. Unakuwa na wivu na mke wako, hata Mungu ana wivu. Hataki uende nje. Mungu mwenye nguvu, ana nguvu, inamuuma sana. Wewe ni Mkristo, kwa waganga upo, afu unamwabudu hapo, inamuuma. Wewe ni Mkristo, ni mlevi, mpaka unajikojolea. Mungu akiangalia inamuumiza. Wewe ni Mkristo, ni mwizi, kibaka maarufu. Mungu akikuangalia inamuumiza. Hapa wewe ni kahaba, inamuumiza. Kwani uondoke? Tulishakubali. Eh? Ulishakubali mwenyewe. Kuna mtu amelazimishwa kufunga ndoa hapa? Kuna mtu aliombwa? Tulikubembeleza? Sikuja mwenyewe. Au utasema sikupewa simu na ndoa. Ulipewa. Hakuna ndoa ambayo inafungwa hata ya kawaida. Hakuna ndoa inalazimishwa. Ulikuja mwenyewe na ukasaini hapa. Nini kimekutoa? Kiapo kinakudai. Kiapo ulichokula ndio kinakutesa, sio kitu kingine. Kiapo kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Maana unapokwenda kwenye dhambi, ndio maana Biblia inasema watu hao wanatembea angali wamekufa. Uelewe, maanake wewe unaweza ukatembea rohoni umekufa. Sura hapa mpaka atakapokufa umekufa. Kwa hiyo nabii anakwenda. Kwa Biblia inasema huyu nabii anakwenda, na huyu nabii kwa kupokea. Maana huwezi pokea utajiri. Amen. Pokea macho. Huu ulikuwa ni unabii ambao unauma. Na huu unabii ulikuwa ni ukweli wa kukemea maovu ambayo yako wakatae, dozi unawapa. Kwa kupokea magari hapa, tengeneza mambo yako. Tengeneza dozi inaendelea. Fungua na mimi kitabu cha Hosea.
Kuonyesha ukahaba ambao ulikuwa unaendelea, ambao Mungu hataki. Kitabu cha Hosea 3, tutaenda haraka haraka. Hosea 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Hosea, tena mpende mwanamke umpendaye na rafiki naye ni mzinzi, kama vile Bwana ampendavyo wana wa Israeli. Ikawa alipo wanageuka miungu mingine na kuwapenda kama mikate ya zabibu, basi akamnunua mwanamke huyu kwa vipande 15 vya fedha, na jina la huyo mwanamke aliitwa Gomeri. Piga pause hapo. Sasa hapa ukisoma huu mstari unaweza usielewe mpaka uchunguze sawa sawa. Ukisoma huu mstari ukisoma haraka haraka hautaelewa. Hii inazungumza kuna jinsi ambavyo Mungu anatoa mfano kupitia Hosea. Huyu ni nabii Hosea, na ukisoma hiki kitabu, huyu nabii Hosea anakwenda kuoa mwanamke kahaba. Yamkini watu wataelewa, kwani mchungaji au mwinjilisti anaweza kuoa mwanamke kahaba? Sasa hivi mtazamo mwinjilisti amechanganyikiwa. Hii ni picha. Mungu achukua hii picha ya Hosea, anamchukua Hosea kama fundisho fulani. Nakwambia ukisoma anasema Hosea akaenda kuoa mwanamke kahaba asiyekuwa na mwanaume mmoja. Leo ana mweupe, kesho ana mweusi, kesho ya kunde, kesho mfupi, kesho mrefu. Maisha yanafanyaje? Yanaenda. Kwa Biblia inasema alipomwoa huyu mwanamke, Biblia inasema maisha yakaendelea. Na Biblia inasema nabii Hosea baada ya kukaa na huyu mwanamke ambao ni Gomeri, alikuwa anatangatanga kila mahali, ambaye alimtesa sana Gomeri, lakini alikuwa mke wake halali. Na ukisoma maandiko alimlipia na mahari. Yamkini wewe unakaa na mtoto wa mtu hujalipa mahari, kalipe. Hapo watu wanachunguzana bado. Unachunguzana nini? Kalipe mahari. Na kama hujabariki ndoa, leo nawaambia acha kuchunguzana. Bariki ndoa, saa inakuja vikiumana. Twakubembeleza bariki ndoa, utaki, twachunguzana. Mtamalizana, bariki ndoa. Bariki ndoa. Acha kuchunguzana. Kama ni mahari ya mtu kalipe. Bariki ndoa, acha kukaa nje ya kundi. Mungu inamuumiza. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tuwachunguzana. Kama humtaki mwache. Nachunguzana nini? Karibu mna wajukuu. Mnatesa. Ndio maana ikitokea shida yoyote, viongozi wa kanisa wako wapi? Sasa hivi mnaona poa. Wazee wa kanisa, watumishi poa. Vikiumana wako wapi kama wapo? Tengeneza ukiwa hai. Siku hiyo iwe jeneza. Tengeneza mambo ya nyumba yako angali hujakufa. Na kwamba siku ukikata moto tu ile ibada ikusaidia. Ile taarifa unajua watu wa Mungu, ibada kuomba marehemu, marehemu haimuhusu, inatuhusu tunabaki. Hujatengeneza, umekata ukiwa mnywa bongo, hata mchungaji avae kanzu zote, Dhambi yako ya kunywa gongo haisamehewi, inasamehewa kwa hai. Maana mwingine anasema nikifa kunywa utaratibu iwe kunizo kunywa watanizika. Tutakuzika na tutaimba, tutafanya vitu vyote, lakini kama hujatengeneza ukafa, wewe hakuna haikusaidii. Tengeneza. Kwa hiyo huyu nabii akaendelea, Hosea na Gomeri, maisha yakaendelea. Na Biblia unasoma, tunaona mambo mengi sana yanatokea pale. Huyu mwanamke Biblia inasema hakuwa mwaminifu, alikuwa geuka njia. Hosea alikuwa mwaminifu. Biblia inasema Hosea alikuwa mwaminifu. Hosea alikuwa anampenda Mungu. Hosea alikuwa anamtumikia Mungu. Lakini Gomeri mke wake alikuwa geuka njia ambayo Mungu hataki hata kusikia. Aliye kichefuchefu. Mwingine anasema siwamalize tuondoke. Tukimaliza mapema tutakupata wapi? Mpaka Jumapili. Wewe tugawe dozi kamili. Kwa Biblia inasema Bwana akamwambia nenda, akamwoa. Biblia inasema alimpenda sana Gomeri, alimnunua. Hosea alikuwa mwaminifu. Hosea alimpenda Gomeri, lakini Gomeri hakutulia. Unajua kuna kondoo wengine wamekataa kutulia kwenye zizi, wamekuwa viruka njia. Sasa Yesu hataki viruka njia, anataka watu ambao wametulia kwenye zizi awahudumie. Hataki viruka njia, watulie. Kwa Biblia inasema Hosea alimpenda sana Gomeri, lakini Gomeri aliona ni upuzi. Hosea huyu nabii alimhudumia kila kitu, alimpenda, alimthamini, lakini Gomeri aliona ni upuzi. Kama wewe Mungu amekuthamini, maana jinsi Mungu alimtoa mwana wa pekee ili kila mwamini asipotee, alimtoa. Upendo wa ajabu. Mungu amekupenda. Kwa mpenda Mungu. Upendo wa agape ambao hakuna mtu ambaye anaweza kukupenda kiasi mpaka kutamani kufa. Lakini Yesu ilipofika wakati wa kufa akasema, Baba, niko tayari kufa kwa ajili yao. Upendo pekee Mungu ambaye watu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukawacha ule upendo wa kwanza ukatubu, lakini usipotubu naja upesi. Ni wapi ulipoacha ule upendo wa kwanza? Ule upendo wa Yesu ni upendo wa ajabu. Anawapenda hata wenye dhambi, hata makahaba, bado Yesu anawapenda. Japo unaona wafai, bado Yesu anawapenda. Haijalishi umeenda mbali kiasi gani, au haijalishi umefanya dhambi kiasi gani, bado upendo wa Mungu upo. Umesikia? Bado upendo mwingine umeiba risasi ikakukuza. Ni upendo wa Mungu, anataka utubu. Mwingine anasema mimi ni mjanja, ile risasi iliinuka tu ikapita. Huo ni upendo wa Mungu. Ilipita. Ni Mungu amekutayarisha utubu, sio kwamba ulikwepa. Mungu amekuepusha. Yamkini Kuwa na hofu. Mimi sikukamatwa. Nimechakachwa ya mabilioni, wameshikwa watu, mimi sijashikwa. Mungu anataka utubu. Na ukiweka kiburi endelea kuiba, utatumbuliwa muda si mrefu. Mama, maana yake hata ukiwa kwenye dhambi bado Mungu anakupenda, anakubembeleza, anataka utubu. Maana yake hataki hata mwanadamu aende jehanamu. Jehanamu iliumbiwa shetani na maji, si wewe. Wewe kwenda jehanamu ni kelele chako na masifa yako na mabaya. Hataki uende jehanamu. Lakini mimi nakunywa tu. Imeandikwa kunywa kidogo usahau shida zako. Imeandikwa. Anajifariji aje kujifariji kama wavuta sigara, amepe onjo. Futa hiyo sigara ni hatari. Anavuta. Anaenda kwenye kifo. Acha kujifariji, tubu. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Natamani kila Mkristo, kila hatua, tafakari mahusiano yako na Mungu yakoje. Napokaa, napotembea, ni tafakari hivi Yesu akiteremka. Maana yake Yesu akiteremka, angalia ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mhubiri, ulikuwa mchungaji, ulikuwa askofu, angalia. Anachoangalia mahusiano yako yakoje. Tiketi yako ni mahusiano, sio cheo ulicho nacho akikusaidii. Kwa hiyo rudi kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona upendo. Kwa hiyo Biblia inasema Hosea akampenda, hata kama alikuwa anamkuta baa, amekaa washikaji wanapiga chasi, anamchukua Gomeri anaondoka naye. Anampenda. Upendo. Na Biblia inasema upendo ufadhili, unazidi, unafunika hata wingi wa dhambi. Upendo. Kwa alimpenda. Kwa Biblia inasema Gomeri anachukua kama picha ya Mungu jinsi anavyotupenda sisi, hata kama ni wenye dhambi, hata kama ni walevi, bado Mungu anatupenda. Na bado Mungu anamuona huyo mlevi ana thamani, ndio maana anamtafuta. Kwa hiyo anampenda. Umesikia? Na kitu kingine inatuonyesha Hosea alikuwa na uvumilivu. Hosea alikuwa na uvumilivu. Japo Hosea, Gomeri mke wake alimuuzi. Leo anamtoa baa, kesho anamtoa mitandaoni, kesho anamtoa kwenye muziki, kesho anamtoa kwenye kichochoro, kesho anakuta hivi kwenye uchafu. Lakini Hosea anamvumilia, anamwambia njoo nimekusamehe. Maana mtu anamwambia sikusamehi mpaka nitakufa, na siku nikifa usije kwenye kaburi yangu tainuka. Nani cha kutuogopesha hapa? Sikusamehi, siku nikifa, nikifa usitupe udongo, taamka. Nani aliwahi kunyanyuka? Hapana, alifanya ni Mkristo asamehe. Yesu angegoma kukusamehe, wewe ungekuwepo wapi? Wewe si mbabe. Yesu angesema usikusamehe, ungekuwepo wapi? Kwa hiyo tunaona hata Gomeri leo akimkuta amefanya uchafu, Hosea akimkuta Gomeri amefanya uchafu, bado anamsamehe, anamchukua, anamvumilia. Na maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka aingie uzima wa milele. Atakayevumilia sio kwa siku moja, mpaka utakapokufa hii dunia uondoke. Kama umevumilia, paradiso ni ya kwako. Kwa nini? Hii dunia ina changamoto, ina mapito mengi, kuna kuvunjika moyo, kuna Biblia ikasema atakayevumilia mpaka siku yake kaburini ndiye atakayeokoka. Wewe umevumilia. Na sio watu. Watu walichomoa na mafuta wakasamehe. Uvumilivu, akavumilia. Swali ya kuja, tangia umekuwa mkubwa mpaka leo, Mungu amekuvumilia mangapi? Mungu amekuvumilia mangapi? Umekuwa kiuka njia. Yesu akamwambia Mungu, jamani, hata kama ni kiuka njia, mwache, haiko siku atatukuta. Mungu amekuvumilia mangapi? Hao wewe Yohana ndo mtakatifu kuliko wote. Au Mungu amekuvumilia mangapi? Yangu, hii ni maombi ya Yesu tu hapa. Yesu akitaka kumchukua Gabriel, Yesu anaenda kumwambia Baba, kuna mambo hajatengeneza, mwachache. Nimpige msasa, atatengeneza. Wewe kidume. Kwa hiyo imekuja hapa, wangapi wamekuwa umebaki? Kuna mahali kaenda kaambia watu walisema, viatu yangu sijachakachua. Hujachakachua na ndiye amechakachua. Hiyo ni neema tu. Hiyo ni neema, ni huruma. Tangia mwaka umeanza hata panado hujala. Hapo afya yangu sijachakachua. Wao umechakachua. Hiyo ni neema. Hiyo ni neema tu, acha kiburi. Acha kiburi, hiyo ni neema. Mungu anakuvumilia tu. Anakuvumilia ili utengeneze. Kwa Biblia na shoka liko shingoni, mti usiozaa utakatwa. Kwa hiyo Mungu akitaka kukata, Yesu anamwambia damu yangu mwache. Mwache hata hii miezi miwili tamsutua tena ibadani tatengeneza. Baki ndoa bado. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mjukuu. Sasa ya ukifika sasa kubaki ndoa, tabaki mtoto, abaki baba. Tabaki wote, ukija tabaki wote. Wewe umeshakuta. Sasa tunaanza ya mtoto, usitulete yangu, kwa ndio umechelewa. Kwa hiyo kitu kingine tumesema upendo, uvumilivu. Kitu cha tatu tunaona uaminifu. Kwa Hosea, japo Gomeri hakuwa mwaminifu, lakini Biblia inasema Hosea alikuwa mwaminifu. Maana yake Ufunuo inasema huwa mwaminifu hata utakapokufa. Sasa niulize mimi na wewe kama watumishi wa Mungu, umekuwa mwaminifu mpaka kufa? Uwe mwaminifu. Kwa hiyo tunaona Hosea alikuwa mwaminifu kwa Gomeri, alikuwa mwaminifu sawa sawa kwa mambo yote, lakini Gomeri hakuwa mwaminifu. Ndipo inapotuonyesha Mungu ni mwaminifu kwetu. Mungu ni mwaminifu kwa maisha yetu. Mungu ni mwaminifu kwa hatua zetu. Kila siku yeye ni mwaminifu. Swali la kuja wewe ambayo niombee mara kwanza. Kanisa ni bibi harusi mwali wa Yesu. Wanaume mtanisamehe, ni Biblia, sio mimi. Biblia inasema Baba nikilia Yesu mwenyewe ndo bwana harusi, wengine ni wanaume wakanipiga. Wanaume msije ukaipiga maandiko. Wengine ni mabibi harusi. Sasa Biblia hizo tutavaa shela. Ndio bwana harusi. Kanisa ni mabibi harusi wote, mabibi harusi. Sasa swali ya kuja, bwana harusi ni mwaminifu. Je, wewe bibi harusi ni mwaminifu kwa ndoa yako? Tuvumiliane jamani. Imani.
Kuja. Wewe ni mwaminifu kwa nafasi ambayo Mungu amekupa. Wewe ni mwaminifu, maana siku ya mwisho bwana harusi akija kuchukua kanisa anataka hesabu. Wewe ni mwaminifu. Usitaki kuwa mwaminifu. Kikuta Gomera yuko nyumbani, naenda baa ya kwanza, Gomera yuko, nakuta yuko kiti cha jua, napiga cheers ya bia na wanaume wengine. Hosea anaingia pole pole, anamchukua Gomeri mke wake anaye, sio mbabe, sio kama una sio kimada, ni wote wanatembea na ndoa ya mtu hasa yeyote, ingekuwa wote usingekuwa ya kwako. Wewe unatembea na mume wa mtu hasa kizuri kuwa na mwenzako, na wewe usingekuwa na kwako. Acha kuona poa, acha kuona poa, kizuri kuwa na mwenzako, si ungetafuta cha kwako. Acha ndoa ya watu, yamkini umevunja ndoa za watu. Mwombe Yesu, mwombe jamani, Mungu usimuondoe, acha tumpige injili, atarekebisha. Unaona kizuri kwa mwenzako. Wewe hukumu inakuja, maana Mungu atoe hukumu kabla hajaonya. Leo anakuonya, acha ndoa kwanza ya kwako, tafuta yako. Ona hiyo, unajua uchungu wa ndoa, unajua uchungu wa ndoa, unajua tu kwa maana wewe muombe Mungu akupe ya kwako. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu kwetu kila hatua, kila saa. Mungu ni mwaminifu, na sisi kama watu wake tuwe waaminifu. Maana Mungu anasema kama mtu asipokuwa mwaminifu kwa kidogo, hata kwa kikubwa. Kama mtu anaiba buku, ukimpa milioni 1 anaiachaje? Anakichaa. Maana hiyo Mungu anataka hata kwa hivyo vidogo, kama buku unaiba milioni 1, nakwambia unajua nisogeza ni ya kwako. Na ile ya wizi eti nilikuta haina mwenyewe ikasogeza, ni ya kwako. Maana Mungu anataka kanisa tuwe waaminifu. Kwa nini yeye alikuwa mwaminifu na bado ni mwaminifu kila hatua, kila saa. Mungu wetu ni mwaminifu. Tuwe waaminifu kanisa, tuwe waaminifu. Kisoma Luka amefafanua kama uko mwaminifu wewe mara ya udhalimu, yote ubaya kwako utakuwa kibaka mzoefu. Nne, huruma ya Mungu. Huruma. Hosea alikuwa anamhurumia Gomeri. Hosea alikuwa na huruma kwa Gomeri. Leo amefanya kosa, anamhurumia. Una huruma, ungekuwa mwizi. Kwa Mungu anatuhurumia. Hosea akamhurumia Gomeri pamoja na uchafu wake, pamoja na vitu vyake, alikuwa na huruma, alimhurumia, akampenda, akamheshimu, akamtii, akumkata majina, akumwita kiruka njia. Ama wamwita mazasi ili mbwa sijui ito wapi. Sikuwa hata mbwa. Kama ni baba ukumbuke wewe. Kama umemwita mke wako mbwa, wewe ni mbwa dume. Maana binadamu hawezi akaoa mbwa. Ulimpenda katika wengi, ulimthamini ukataka naye, leo amegeuka kuwa mbwa. Hata ile ni mbwa sijui imetoka wapi. Mama amekuita mbwa, yeye ni mbwa dume. Maana hakuna mbwa anaoga mwanadamu.
Amelewa chakari, ananuka pombe, nywele ziko kama mwenda wazimu. Huyu Hosea alipoenda akamkumbatia, akambusu. Na ukisoma kile kitabu cha mwana mpotevu, baba yake alipomuona huyu jamaa nimempa mali yangu, aliondoka amepiga pafumu, ameondoka amekula suti, kiatu kinang'aa, amekuja leo na masendeu, ana matongotongo, nywele zimesokotana kama bangi. Alikuwa ananuka, amepiga pafumu, leo amekuja ananuka kikopa. Biblia inasema baba yake alipomwona kwa mbali akamkumbatia, akaonyesha upendo. Ndivyo na Mungu wetu, hata kama ni mwenye dhambi, unapokuja kutubu anakukumbatia. Hata kama watu wakisema acha waseme, Mungu anakukumbatia. Hata kama unanuka, Mungu anakukumbatia. Bado nafasi ipo. Wema wa Mungu unatuvuta. Biblia inatuambia wema wa Mungu unatuvuta mimi na wewe. Maisha ambayo tunakaa, wema wa Mungu unatuvuta. Tutubu, tutengeneze, tubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana Yesu yuko malangoni, anakuja kuchukua kanisa. Ndio maana anasema tubu. Hello. Huruma. Kusoma kitabu cha Maombolezo 3:22. Maombolezo 3:22 inasema hivi, huruma ya Bwana kwamba tuangamie, maana rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku. Ni huruma ya Bwana kwamba hata kama tunafanya dhambi, hata kama hatumpendezi Mungu, ni huruma ya Bwana. Maana nafasi uliopo kwenye hiyo ofisi yamkini ungeshatolewa siku nyingi, umekuwa rushwa mpaka umezoea. Ni huruma ya Bwana. Umemnyanyasa watu wanalia, huruma ya Bwana. Ngoja atastuka, astuke. Ni huruma ya Bwana kwenye maisha yako. Wangapi leo mwaka huu tumeanza walikuwa na afya, leo wako kaburini, wamekufa. Ni kwamba hao ambao wamekufa ni wenye dhambi sana. Yamkini hao ambao wamekufa ni afadhali kuliko tuliobaki. Kwa hiyo ni huruma ya Bwana kwamba hatuangamii. Mungu anatuhurumia. Nafasi uliopo ni huruma. Na hiyo nafasi inaleta wema tu ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa kufanya. Tunakwenda kumalizia, maana watu wanalala. Naenda kumalizia na kile kitabu cha Luka 18, alafu tuombe. Luka 18 mstari wa 19. Luka 15 mstari wa 18 na 19. Luka 15, 18, 19. Anasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye mmoja wa watumishi wako. Akaondoka. Baba angaye hai akamuona kwa mbali. Nitaondoka. Biblia kusoma mbele anasema mwana mpotevu akazingatia. Amekula makombo na nguruwe. Maana yake hata unaweza ukawa unafanya dhambi, nafasi ile ambayo Mungu amekukusudia umepigwa pembeni, unakula makombo, umerizika. Umesogezwa hivi. Maana yake dhambi inasababisha mtu atoke kwenye nafasi, hata kama ni kwenye ndoa. Alafu anasema anakula makombo sasa, hii ndio saizi yangu Mungu amependa.
Wajifariji. Maana kuna watu wanafanya dhambi wanajifariji. Ndio mapenzi ya Mungu jinsi ilivyo. Una uhakika? Akasema, akazingatia. Maana na wewe tafakari maisha yako, uzingatie. Zamani kwa tangazo moja kwa TV ilikuwa inasema, ilikuwa inasemaje wenyewe? Tafakari afadhali, tafakari, chukua hatua. Maana neno linapohubiriwa, Biblia inasema huyu mwana mpotevu alipokula makombo ya nguruwe, alipoteseka kwenye jua, neema ya Mungu ikafika, ikamwambia mwana mpotevu, hapa sio kwako, tafakari. Alafu kisha tafakari, usirizike, chukua hatua. Maana na sisi injili inapohubiriwa, Mungu anakupa muda wa kutafakari, na muda wa kutafakari ukiisha, chukua hatua. Maandiko yanasema akachukua hatua. Maana na wewe Mungu anataka uchukue hatua. Haijalishi shetani amekupiga danadana, amekuzeesha. Kuna watu wamezeeka kabla ya umri wao, wametandikwa viboko. Yesu anakuambia tafakari maisha unayoishi. Unakula chakula, unakula makombo. Hiyo nafasi ambayo unayo ni sahihi au umepigwa daladala huko mbele? Unajifariji kama mlevi wa gongo. Naambiwa hata kama gongo ni chungu, anakunywa anazima macho. Gongo inamaliza maini, hamna maini wa maji ya simba. Acha kujitafakari kama mlevi wa gongo, maini itaisha, unaenda jehanamu. Mungu anataka nitafakari na wewe. Ni dhambi gani ambayo nimeng'ang'ania? Ni maisha gani ambayo nakaa ambayo hayampendezi Mungu? Yapi? Paulo anasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Ni kitu gani kimekutenganisha? Ni maisha gani ambayo unaishi? Na Biblia inasema Mungu anataka tuchukue hatua. Mwana mpotevu akasema, sasa ngoja naenda kwa baba yangu, akinifukuza kitaeleweka huko juu. Maana mtu mwingine hivi, nimevunja ndoa karibu 6, Mungu atanisamehe. Hata kama umevunja 40, neema ipo. Yamkini hata mimba mingi umetupa, wajifanya msichana, bado neema ipo. Maana kuna watu mafundi, hata kama umetupa, hata kama umechukua nafasi ya mtu ukaonga hiyo nafasi ukapewa, bado neema ipo. Hata kama umevunja ndoa ya watu, bado wameachana, lakini rudi, bado neema ipo. Hata kama umeibwa, rudi kwa msalaba, neema ipo. Kwa hiyo mama mpotevu akasema, basi acha potelea mbali, naenda nikifukuzwa mlangoni, potelea mbali, kitaeleweka saa hiyo. Akaenda. Biblia inasema akaona kitu cha tofauti. Baba alipomwona baba yake akasema, akapiga kigelegele au alipiga mlusi. Sio mama apiga vigelegele, baba alipiga mlusi. Dume langu limerudi, lilikuwa limepotea miaka mingi, nikajua amekufa, dume langu limerudi, jembe limerudi. Biblia inasema kama alikuwa ameshika kitu akatupa, akaenda kumkumbatia jembe. Kwa na wewe hata kama ni mwenye dhambi, sisi tutakuona umeoza, lakini Yesu ukija kwake anakukumbatia. Anakukumbatia, anakupiga busu takatifu, akikwambia bado, hata kama ulipotea muda mwingi, nafasi yako bado. Kwa hiyo ni mimi na wewe tuchukue hatua. Hii dozi ni saizi ya leo. Piga basi tuombe. Acha wakaabudu miungu, lakini ukamtumia nabii Hosea kama picha ya kuwaonyesha jinsi wana wa Israeli unavyowapenda, unavyowavumilia, Umekuwa mwaminifu kwao. Nasi Mungu wa mbingu na nchi umesema nasi asubuhi ya leo. Yamkini Bwana, kwenye akili zetu tunawaza ya kuwa umetuacha, tunawaza ya kuwa hutupendi, tumesahau jinsi tulivyo, hali tulizonazo ni upendo wako wa pekee, ni upendo wako wa pekee, ni huruma yako. Yamkini kama si huruma yako tungeshakufa tuweke hii dunia, lakini huruma yako Yesu imesimama asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umesema nasi. Ni kweli mara nyingi hatukuwa waaminifu, tumefanya dhambi, tumeabudu miungu, tumefanya mambo ya ambayo hayakupendezi. Bwana, tunaomba utuhurumie. Bwana, tunaomba utusamehe. Naomba msamehe kila mmoja wetu ambao umefika mahali hapa. Haijalishi Yesu amefanya uovu gani, haijalishi yuko kwenye hali gani, haijalishi amekukataa, haijalishi hali alionayo Yesu. Bwana, naomba uturehemu, naomba utusamehe. Tunajua watupenda, watuthamini. Zaidi ya yote Bwana, sema na mioyo yetu, sema maisha yetu ya Bwana, kila mmoja wetu, ya kuwa mpe nafasi ya kutengeneza, maana nafasi alionayo ni sasa, muda ulionao ni sasa. Yesu, sema na mioyo yetu, sema na watu wako, watafakari mahusiano yako, watafakari uaminifu wao, watafakari jinsi walivyo, Ukristo walionayo, tabia na mienendo. Yesu, naomba wasaidie, naomba waonekanie, maana wewe Bwana hautaki hata mmoja aende jehanamu, hautaki hata mtu mmoja apotee, bali unataka wote wafikie kwenye toba, watengeneze. Naomba msaidie kila mmoja wetu hapa anapoondoka. Yesu, mpe neema, tafakari, atengeneze mahusiano yake na wewe, atengeneze maisha yake na matendo yake. Yesu akurudie, maana nafasi ingalipo, maana tunajua nafasi tunayo, iko siku tutataka hii nafasi tukose. Bwana, tupe kutafakari na kutengeneza maisha yetu. Endelea kuwafundisha, endelea kusema nao, maana watu ni wa kwako, na wewe Yesu unaweza kusema nao, katika jina la Yesu, amen.
Bali kunyenyekea kwake kuna uzima. Maana Bwana ataagiza malaika wake akulinde. Maana Bwana ataagiza malaika wake akulinde. Maana Bwana ataizingira nyumba yako na malaika. Maana Bwana
Wakati kwaya inaendelea.
Yeye Bwana atatimiza, akiahidi yeye Bwana atatimiza. Aiyeyeyeyeye, ni mwaminifu. Aiyeyeyeyeye, ni mwaminifu Bwana. Akiahidi yeye Bwana atatimiza, akiahidi yeye Bwana atatimiza. Aiyeyeyeyeye, ni mwaminifu. Aiyeyeyeyeye, ni mwaminifu Bwana.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una